Wagonjwa wa figo kaunti ya Turkana ambao wanajumuisha hadi wakimbizi wameelezea wasiwasi kuhusu uhaba wa dawa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Wagonjwa hao wanasema hali hiyo imehatarisha maisha yao, kwani wengi wao wanategemea dawa hizo pamoja na huduma za kusafisha damu. Wengi wao wanasimulia mahangaiko wanayopitia kila wanapofika hospitalini humo kutafuta huduma. Wakati mwingi wanalazimishwa kurejea nyumbani bila kuhudumiwa kutokana na ukosefu wa dawa za maradhi ya figo. Hali hii inawalazimu wengi wao kwenda maeneo ya mbali kutafuta huduma, hali inayoongezea gharama ya matibabu na kuhatarisha maisha ya wasio na uwezo wa kumudu gharama hiyo.
Wakati tunakuja dialysis tunakatwa SHA 10,600 per session. Sasa hii SHA wanapokata, yes, wanatukata pesa ya SHA, lakini matibabu halisi hakuna, hakuna matibabu. Kama mimi mwenyewe niko kwa ward kwa ajili ya kutofanyiwa dialysis, atili mkazo ye mkazo yake anafuatilia, wamekata SHA, wamelipa SHA, ambia hao walipe SHA. Bila SHA hakuna mtu kufanyiwa dialysis. Utakata SHA, je, hiyo SHA umekata, matibabu iko wapi?
Tumekaa jana hapa tukarudi tena, hakuna madawa, hakuna mtu anatuongelesha. Sisi mauzo zimefura, matumbo ndio hii imeongezeka, pesa hata kwenda sisi wengine hatujiwezi, na tunakatwa hapa pesa kila siku kila siku, na pesa ya kwenda Eldoret hakuna. Sasa wengine hata hakuna mahali watatoa pesa, tunakaa tu tunaongoja.
Naomba tu madaktari walete dawa, na sisi kwa renal tunaumia sana, hakuna madawa. Sasa mimi kama mimi saa hii distance yangu ni mbali sana.
Kesi iliyowasilishwa kotini kuhusu kutozwa ada kwa